Unastahili kuabudiwa, unastahili yewe Yahweh, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili
Oyama, Jehova, ay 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 ay,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
aha, unastahili Baba,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili Baba yangu wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
aha, sina mwingine mimi,
unastahili
ni wewe Baba yangu wewe, unastahili Baba,
unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Yahweh, siku ya leo
unastahili kuabudiwa, unastahili,
Haya, oh Baba, shanarama
unastahili kuabudiwa, unastahili,
kwenye ibada ya leo Baba,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
tunasema oh,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
haya, unastahili Yahweh,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
aha, Shalaba,
unastahili
unastahili Baba,
unastahili,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa. Wewe ni Baba wa uzima, unastahili kuabudiwa Baba, unastahili wewe Mungu wa miungu, unastahili. Oh, kakapata yamo jetua masanta tatelima rekotoa paya mama mama mama.
Unastahili,
Unastahili Baba,
unastahili,
unastahili Baba,
unastahili,
unastahili Baba, unastahili Baba.
unastahili unastahili.
Mchana wa siku ya leo Baba, twasema unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa Mwokozi. Wewe ni mwema, wewe ni Mungu mwaminifu. Uaminifu wako ni wa milele na milele. Una nguvu na uwezo wako hauna mwisho, haufananishwi na lolote. Enzi yako ni ya milele, utawala wako ni wa vizazi na vizazi. Pokea utukufu asubuhi ya leo, pokea heshima zote Baba. Yes. Jakibai katua, uheshimiwe, uinuliwe, utukuzwe Baba, jina lako lihimidiwe. There is power in the name of
Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain.
Oh, Bakata.
To break every chain, to break every chain, to break every chain. There is power, there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break
every chain, to break every chain, to break every chain.
To break, break every chain, to break every chain, to break every chain.
Kataya,
There is power, In the name of Jesus.
Lengro soprotoloborikantatine.
There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain.
Jekro
There's power.
There is power in the name of Jesus.
There's power.
There is power in the name of Jesus.
To break every chain.
To break every chain, to break every chain, to break every chain. Jegalo musabal tania bata. Jekzan kabaila tua masamine. Rile sua shabekaila pura binani. Jegalo sabal. Break every chain, to break every chain. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power, there is power, power, wonder working power in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is healing, there is healing, healing, wonder working healing in the blood, in the blood of the Lord. There is healing, there is healing, healing, oh, wonder working healing in the precious blood of the Lord. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Hallelujah. Oh, the blood of Jesus. It washes white as snow. Sing again, oh, the blood. Oh, the blood of Jesus. Sing, oh, the blood of Jesus. Hallelujah. Oh, the blood of Jesus. It washes, washes white as snow. Father, thank you for the echoes that I have found in the economy of your blood. That the reality of the sprinkling of your blood is done always in Zion. That upon Mount Zion there shall be a sprinkling of your blood. Let this blood speak reality of what took place at Calvary.
Amen.
Let the melodies and your voice be echoed in the hearts of your people.
Amen.
Let, oh God, your life that was shown forth be made manifest in us.
Amen.
As part to the reality of your resurrection, allow God your life in this ministry, in the lives of your people,
To be made manifest in the name of Jesus Christ.
Amen.
I rise as an authority,
Yes.
position mandated in a time like this, and I shake every foundation that is not divine, speaking against the lives of your people in the name of Jesus Christ. I speak to any cloud of darkness.
Yes.
I command it to die. I command it to be taken out.
Jesus.
I come against every yoke that has been lifted upon your people.
Yes. Yes.
I remove it upon their lives in the name of Jesus Christ.
Amen.
Every arrow of darkness, every arrow of sickness, every arrow of discouragement, I command you out.
Yes. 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 Out.
You are not permitted in this house. In the name of Jesus.
Amen.
Every effort of the enemy to bring down the voice of God upon this altar,
Amen.
Yes.
I stand as an apostle with an authority bestowed upon me that the church is built upon the apostles, the foundation of the apostles and the prophets, and I uproot any other foundation
Yes. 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 Yes.
upon this mountain in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Every one of us lift both of your hands before the Lord. In the mighty name of Jesus. Every voice that is not of God, every voice that is not of God on this altar, in the lives of your people, in the families of your people, let it be eradicated.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Let it be eradicated.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Inua mikono yako mbele za Mungu. Zikanai kalum kabapatie. Jaminala sirikubalani. Rikezua paradile bena. Jamikabala kaba satadua. Rikelua silebede. Langrazo mbrandie balala. Every voice of the past.
Amen.
Kila sauti ya kale inayoambata watu wako na inyamazisha sasa, na inyamazisha sasa, na inyamazisha sasa, na inyamazisha sasa, na inyamazisha sasa katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Amen.
It is you says that we may be renewed in our minds. I speak the renewalism to take place in the minds of your people.
Yes.
Every embargo, every strongholds in their mind, today, with an authority that you've given unto me, I uproot that stronghold. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. I command it out. It is not permitted here. It is not permitted in the lives of your people. In the mighty name of Jesus Christ. Inua mikono yako juu. Life is entering somebody now.
Amen.
Uhai unaingia ndani ya mtu sasa.
Amen.
Uzima unaingia. Uzima unaingia. Uhai unaingia. Uhai unaingia. Inua mikono yako, kila roho ya makaburini.
Yes.
Roho ya makaburini ni roho ya kale.
Yes.
Roho ya makaburini ni mambo yaliyokwisha, yanayosaliti kwenda kwako mbali.
Yes. Yes.
Ninasimama leo, naangusha maroho za makaburini. I silence the voices. Maroho za makaburini zinyamaze kwa jina la Yesu. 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 I have been sent by God to speak to somebody.
Yes.
Anything of the past that is trying to steal your future and your present.
Amen.
Any voice, any place where they are taking you of the past.
Yes.
Today, today, I restore you back to your place.
Amen.
I restore you back to your place. I restore you back to your place. I restore you back to your place. Kasopa katike mukubuya. Banakabalatana masibena. Jine la maradina ma. Whoever that has stolen your glory, whoever that has stolen your glory, today in the name of Jesus Christ, I speak restoration.
Yes.
I speak restitution in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every shame over your life be eradicated now.
Salinai makabala pranile binasubranila. The Bible says that the glory of the latter church shall be better than the former.
Amen.
Inua mikono yako juu. It is the Bible that the glory of the latter church shall be more glorious, more powerful than the former.
Amen.
Therefore now, according to the archives of heaven, I do decree and declare, as authoritated by heaven, I speak glory.
Amen.
I speak glory. I speak glory. I release glory over every individual in this house. Anybody under the sound of my voice, I release the glory of the Lord upon your life. Every glory that is needed for you, that eradicates every shame, let that glory come upon you now, in the mighty name of Jesus Christ. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful, Jehovah. Oh, Shama Mama. You are Sheliana Mama. You are worthy. Oh. Hosanna Mama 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 Mama. You are. You are. Shalila Mana Mama Mama. Thank you, Father. Ninatangaza kila chochote kimekuvuta nyuma kikuachilie.
Amen.
Kikuachilie. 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 Kikuachilie katika jina la Yesu Kristo. The Lord spoke to me this morning and he told me to release peace over people's life.
Amen.
Inua mikono yako. Sema, moyo wangu pata amani.
Moyo wangu pata amani.
Shikilia moyo wako. Bwana ana sababu. Shikilia moyo wako. Ambia moyo wangu pata amani.
Moyo wangu
Pata amani. Pata amani. Pata amani. Pata amani. Pata amani. Pata amani. Wafilipi 4:6 inasema usijisumbue kwa jambo lolote, lakini katika kusali na pia kuomba na kushukuru mjulishe Bwana hoja zako.
Amen.
Unapomjulisha Bwana hoja zako, anasema kile nitakupa ni amani ipitayo ufahamu wa wanadamu.
Amen.
So peace speaks of anything that a human being needs. That is what you need today, the peace of your heart.
Amen.
According to the realms of the spirit, what I'm seeing a lot of struggles in the hearts of people.
Yes.
I'm seeing kung'ang'ana kwingi katika mioyo. Inua mikono yako. Nataka Bwana akupe amani, eradicate your tension.
Amen.
Hiyo masumbuko iko kwa moyo, ninaiona. I can see. Biblia inasema usijisumbue utakula nini, utakunywa nini. Anasema kwanza tafuta ufalme wake. Asubuhi ya leo yeye ni mchungaji mwema. Anasema hatutahitaji kitu.
Amen.
Haleluya. Nimekuja nikwambie katika Zaburi 45 ya kwamba atakupaka mafuta ya furaha zaidi ya wenzako. He shall pour the oil of joy over your life more than your contemporaries. I want to release that grace now. I want to release that fresh oil now. That your heart will be healed. That your heart will be restored. That your heart will be rejuvenated. There shall be a quickening in your heart. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Whatever thing that has preoccupied that place where God should remain, I command it out.
Yes.
I command it out. I command it out. And I release peace on in your heart in the mighty name of Jesus. Inua mikono yako mbele za Mungu. Parasunika barabana.
Kurizama kaba parusantianoma. Kila vita vyote ndani ya moyo, ndani ya maisha. Every battle, every battle, every battle, every battle, kila vita vyote.
Amen. Yes. Amen.
Every voice of the battle, I silence it now.
Yes. Amen.
Nainyamazisha sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Can I hear somebody celebrate Jesus this morning? Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Salimia jirani yako, mwambie tuko mahala pazuri.
Tuko mahala pazuri.
Mwambie mahala hapa kuna upendo mwingi.
Mahala hapa kuna upendo mwingi.
Hallelujah. Mwambie nyumba hii imejaa furaha ya Bwana.
Nyumba hii imejaa furaha ya Bwana.
Imejaa upendo wa Yesu.
Imejaa upendo wa Yesu.
Ndiposa tunaimba tulifurahia walipotuambia twende kwenye nyumba ya Mungu.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Salimia mwingine na umsmailie. Toa sura ya kazi, toa hiyo sura rough. Usituletee sura rough cast. Hallelujah. Weka softness katika uso wako. Usiharibie mwingine ibada. Shika mkono ya jirani yako. Sijasema ukae chini.
Aha.
I didn't say you sit down. I just said you greet people. You greet people. You greet people. Salimia watu. Hallelujah. Hey. Hey. Salimia mtu na umfurahie, maana ni vizuri kuwa na furaha kwa nyumba ya Mungu. Thank you Father. Thank you Lord Jesus. Asanteni, asanteni sana. Tunaweza tukarudi kwenye viti vyetu na itakuwa ni vyema. Hallelujah.
Amen.
Oh my God. Thank you Lord Jesus. I want to be very open and very sincere that Mungu ametupa mazingara yaliyo mazuri.
Amen.
We are in the right environment.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Na nilisikia Kairo akisema ya kwamba anarekebisha safari ya maisha yake.
Yes. Amen.
Shika mkono ya jirani yako. Mwambie ulipoingia hapa, ulionyeshwa upendo.
Ulipoingia hapa Ulionyeshwa upendo.
Ni lini wewe umeonyesha upendo?
Ni lini wewe Umeonyesha upendo?
Ama kazi yako tu ni kudemand?
Ama kazi yako tu ni
Utawacha kunyonya matiti lini?
Utawacha kunyonya.
Uwe na matiti inaweza nyonywa.
Uwe na matiti inaweza nyonywa.
Shika mkono ya jirani yako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wewe utawacha kunyonya matiti lini? Kila saa unataka tu wanipende, wanipende. Hata wewe peana upendo.
Amen.
Shika mkono ya jirani.
Yes.
Ambia jirani, ulikuja hapa wakakupeako chakula.
Jirani, Ulikuja hapa Kuna mtu alikulipia.
Kuna mtu alikulipiako rent. Kuna mtu alikutieko moyo.
Kuna mtu alikutia.
Wewe unaishi tu ukitaka kutiwa moyo.
Wewe unaishi tu ukitaka kutiwa moyo.
Kwani wewe utatia moyo nani? Shika mkono ya jirani. Ambia jirani, bwana, mgeni akikaribishwa, anarudi anakuwa mwenyeji.
Mgeni akikaribishwa Anarudi anakuwa mwenyeji.
Akikuwa mwenyeji, anafanya kazi ya wenyeji, Anaenda shambani, Anachukua jembe, habaki katika sitting room.
Akikuwa mwenyeji, Anafanya kazi. Anaenda shambani.
Hapana, wewe sio mgeni tu.
Amen.
Shika mkono ya jirani.
Yes.
Ulipokuja kwa praise and worship, walikuonesha upendo. Wewe utaishi ukitaka tu uoneshe upendo. Ni lini wewe unaonesha na upendo? Ai. Kwani wewe ni kunyonya tu? Wewe ni kunyonya tu. Hakuna siku utanyonywa. Mwambie jirani wacha kutumia watu vibaya.
Wacha kutumia watu vibaya.
Ambia jirani wacha kutumia watu vibaya.
Kutumia watu vibaya.
Haleluya. Inua mikono yako juu. Sema hata mimi niko na upendo ya kupeana.
Hata mimi niko na upendo.
Niko na upendo ya kupeana. Sema kwa maisha yangu nilioneshwa upendo. Kwa hivyo kuanzia leo nitaonesha huo upendo. Apigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Nikwambie siri, ukiingia kwa hiyo mlango, tafuta watu ya kupenda.
Amen.
Hapana tafuta kupendwa.
Aha.
Inua mikono yako juu.
Amen.
Sema nikiingia hapa nita identify watu wa kuwaonesha upendo.
Nikiingia
Sitatafuta upendo.
Tafuta upendo.
Inua mikono yako juu. Sema nakomaa.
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 Sema nakomaa. Sema nakomaa. Sema nakomaa. Haleluya.
Amen.
Ulipokuja ulionyeshwa upendo.
Yes.
Ni lini umeonesha?
Aha.
Ulikuja umebarikiwa, umebariki kina nani?
Aha.
Mbona unaishi nataka tu kubarikiwa tu. Wewe tu ni wewe. Hapana, inua mikono yako juu.
Amen.
Ah, Kanisa lazima tu watu wengine wakuje uwasaidie.
Amen.
Usingoje wewe tu kusaidiwa.
Yes.
Wengine wakikuja, vile wewe ulisaidiwa, saidia wengine.
Yes.
Amen.
Vile uliinuliwa, inua wengine.
Yes.
Hallelujah.
Shika mkono ya jirani yako, mwambie nitakuinua.
Takuinua.
Nitakusongesha mbele. Hakuna watu wataki kusongesha watu mbele.
Yes.
Iko tu watu wanataka tu kusongeshwa. Shika huyo mama, mwambie nitakusongesha mbele. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe tu ndio unataka kusongeshwa. Wewe tu ndio apostle wa kuinue tu. Wewe hutainua watu. Hapana. Hii church lazima tu grow.
Amen.
We must grow up.
Amen.
We must grow up. We must grow up. We must mature up. Hallelujah. Hallelujah. Inua mikono yako juu. Sema Bwana nisaidie kuonesha upendo, kufanya matendo ya upendo kwa kila yeyote umeleta kwa maisha yangu. Umeleta kwa maisha yangu.
Maisha yangu.
Nataka nikuhakikishie kwa hii nyumba kuna upendo.
Amen.
Hii nyumba hakuna chuki.
Yes.
Ashika mkono ya jirani yako, mwambie jirani.
Jirani.
Hii nyumba imejaa upendo tele.
Hii nyumba Ya upendo tele.
Ni wewe ulikuja tu kutafuta upendo, Haukuja kupendana.
Ni wewe ulikuja. Haukuja kupendana. Amen.
Zipi nitaishi nikikuonesha upendo? Haleluya. Mgeni akiingia anapewa chai. Akimaliza siku mbili, siku ya tatu, tuwezi kumwamka hapo sitting room na kumleteanga chai. Ajue jikoni penye hii Inua mikono juu.
Iko.
Sema Bwana Yesu, nisaidie kuonesha na kufanya kile kinastahili, kile kinastahili.
Yesu. Nisaidie.
Si mtu apigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Endea mtu mwambie usitafute upendo kwangu, Jua vile utanipenda.
Usitafute. Jua vile utanipenda.
Enda kwa mtu. Wewe unataka tu kupendwa. Jua vile utanipenda. Haleluya. Fanya tu bidii wewe. Mbona unataka mimi nifanye bidii na wewe ufanyi? Hapana. Hiyo tuache. Wewe weka bidii yako. Halo. Kama sikusalimii, si hata wewe unitafute unisalimie.
Amen.
Kama sikutembelei, si hata wewe unitembelee.
Yes.
Kwani mambo ni one way? Hapana, one way. Hapana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kama sikutembelei nitembelee.
Yes.
Kama sikupigii simu nipigie.
Yes, sir.
Kwani mimi ndio niko tu nimepewa tu na kwa watu ni lazima nikutafute na simu. Hadi siku yenye sitakupigia utaishi miezi mitatu bila kunipigia. Wacha hiyo ukalulu tuache. Hiyo ukalulu tuache. Hapana. Nataka nipande hapa juu. Nataka nisaidie watu leo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nisaidie watu leo.
Yes.
Ambia jirani.
Jirani.
Ambia jirani.
Jirani.
Ukipendwa, pendana.
Ukipendwa, Pendana.
Ushikapo, shikamana pia.
Ushikapo, Shikamana pia.
Yaani mimi ndio ndakuendeanga tu, wewe huwezi endea mwingine. Usipoendewa mara moja uko na shida. Hapana hiyo vitu. Shika mkono ya jirani. Ambia jirani, jirani. Ambia jirani, hata wewe lipa gharama ya kuendeana. Na hata wewe lipa gharama. Haleluya.
Amen.
Ukitafuta watu ya kukupenda utakosa.
Yes.
Lakini ukitafuta watu ya kupenda, wako wengi.
Amen.
Amen.
Wako wengi.
Amen.
Wako wengi.
Amen.
Ukitafuta watu ya kupenda.
Yes.
Kama sasa vile niko napenda huyu mama, ninampea, namwambia aende anunue sukari.
Amen.
Utafuta mtu ya kupenda. Tafuta mtu ya kupenda. Uone kama hautapata. Haleluya.
Amen.
Hey!
Yes.
Wewe tafuta watu ya kupenda.
Yes.
Wacha kutafuta kupendwa.
Amen.
Tafuta watu ya kupenda.
Yes.
Amen.
Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, nisaidie mimi mwenyewe kupenda.
Kupenda.
Nisiwe na njaa na tamaa, niwe na upendo wa kweli.
Nisiwe na Na tamaa. Uwe na upendo wa kweli.
Amen.
Inua mikono, sema ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Ay, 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 ay.
Yesu ni Bwana.
Inua mikono, sema yeye ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikuhakikishie kwa hii kanisa kuna upendo kamili.
Amen.
Ambia jirani yako, Apostle.
Yes.
Atakuwa anakuja kuwafundisha aina 12 ya upendo.
Apostle atakuwa anakuja kutufundisha aina 12 ya upendo.
Lakini katika hizo aina 12, upendo mmoja peke yake ndiyo ya Mungu.
Lakini katika hizo upendo mmoja peke yake ndio ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo unaweza kuwa na upendo 11 za kidunia ukidhani ni Mungu.
Aha.
Na iko katika Biblia.
Yes.
Kuna natural love, kuna philia, kuna infatuation.
Amen.
There are so many dimensions of love.
Yes.
Kuna romantic love. Pastor Peter, mke wako hawezi taka ati nimpende romantically. She is not my wife. It is a romantic life. Kuna vile natakana kutreat mke wangu, siwezi kumtreat yeye. Nitakuwa nimeruka mipaka. Inua mikono yako juu.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Are we together, Church of Jesus?
Yes.
So lazima tuwe na distinction. Ambia jirani, lazima tuwe na distinction.
Lazima tuwe na distinction.
Tubaki na moja inaitwa agape.
Baki na moja.
Tubaki na moja inaitwa agape.
Baki na moja.
Hiyo ndiyo ya kanisa ambayo ilifanya Yesu akafa msalabani, ilifanya Yesu akatoka mbinguni. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Oh my God, sikutaka kuongea hayo maneno. Kairo ndiye amenichokoza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitaka leo niongee tu juu ya kumtumikia Bwana.
Amen.
Shika mkono ya jirani, mwambie tunataka kuongea juu ya kumtumikia Bwana.
Tunataka kuongea juu ya kumtumikia Bwana.
Shika mkono ya jirani yako, mwambie tuketi chini polepole, tusikize neno.
Tuketi chini pole pole. Tusikize neno.
Praise and worship. Nyinyi mmenibariki.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kwa sababu niko mbioni kutafuta watu niwapende, lunch munihesabu, nitawanunulia lunch.
Amen. Amen. Yes. Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
I'll buy for you lunch.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi natafuta watu ya kupenda.
Yes.
Sitaki. Na najua tu nikioneshana upendo nitape.
Tapenda.
Salimia hewani.
Amen.
When I show it, it shall reproduce.
Amen.
Reproduce. Repro, eh?
Reciprocate.
Ripsi? Hallelujah.
Amen.
Onesha upendo na upendo utaupata.
Amen. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hii kanisa ina upendo.
Amen.
Nilikuwa nikiongea kwa watu ya Morning Glory nikawaeleza yale matendo yanafanywa hapa na watu penye nilikuwa haikuwa inafanywa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wanajitolea sana na watu wamejinyima mambo yao.
Yes.
Mtu akiwa na shida hapa watu wamemsaidia, wamejikaza, na watu wote hawatoshani.
Amen.
Ambia jirani, watu hawatoshani.
Watu hawatoshani.
Na sisi sote hatujaumbwa sawa.
Na sisi wote hatujaumbwa Hatujaumbwa sawa.
Ambia jirani, hatujaumbwa sawa. The fact that kwamba mtu hana kitu, hana uwezo fulani haimaanishi hapendi. Ana upendo.
Amen.
Lakini kuna mambo ambayo hawezi. Kama vile mimi apostle, siwezi kila kitu. I can't do everything. Praise the name of the living God.
Amen.
Nina upendo. But my friend, I'm a human being. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi ni mwanadamu.
Mwanadamu.
Kuna kiwango siwezi fika hata nikitaka. I am not omnipresent. I am not omniscience. I am not ancient of days. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana. So I cannot be in Tiwani and at the same time niko Matisi na at the same time niko Uganda.
Amen.
I'll be only at one place at a time.
Amen.
Inua mikono yako juu.
Hallelujah.
Sema Bwana, ninajua ni wewe peke yako uko na uwezo yote.
Bwana, ninajua ni wewe peke yake uko na uwezo wote.
Sisi wanadamu tuko na limitation.
Sisi wanadamu tuko na limitation.
Kuna mambo hatuwezi.
Kuna mambo hatuwezi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini kama siwezi, it is not a sign that I don't love.
Amen.
I love it, but I'm a human being.
Yes. Amen.
Salimia hewani. Please tusichukue watu kama mashini.
Hallelujah.
People are not machines.
Yes.
People are not angels.
Amen.
People are human beings. Leo ukiambia mtu toa 500 na kesho mwambie 500 na mshahara yake ni shilingi 3,000. Hiyo hata wewe ndio na hauna upe. So kesho kama hatoi, si kupenda kwake, income yake imruhusu.
Open. Nimruhusu.
Inua mikono yako mbele za Mungu.
Amen.
Ambia Bwana nisaidie kuelewa kukaa na wanadamu.
Bwana nisaidie kuelewa kukaa na wanadamu.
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 Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
So nataka nisimamishe leo, na niliambia mtu yote asihubiri ati hapa kwa hii kanisa hakuna upendo. Hiyo isisikike. Hii kanisa iko na upendo wa hali ya juu.
Amen.
Kama kuna mahali najua kuna upendo ni hapa.
Amen.
Shika mkono ya jirani, mwambie jirani, hii nyumba imejaa upendo.
Jirani, hii nyumba imejaa upendo.
Watu wa hapa wanapendana.
Hawa watu wa hapa wanapendana.
Yes, sana.
Yes. Amen.
They One another.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shika mkono ya jirani yako na muangalie kwa sura. Mwambie the fact that sisi huwa tunakosa kukubaliana haimaanishi kwa vyovyote vile hatupendani.
The fact sisi huwa tunakosa kukubaliana haimaanishi kwa vyovyote vile hatupendani.
Your different opinion haimaanishi ya kwamba wewe ukiwa na opinion tofauti ati hatupendani.
Your different opinion haimaanishi ya kwamba ukiwa ati hatupendani.
No. Hata mimi, mke wangu anaweza kuwa na opinion tofauti na mimi, lakini si bado tunapenda.
Hapendani.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So nataka niweke, ni emphasize na nitilie mkazo niseme hii church watu wanapendana.
Amen.
Mimi nimejionea na ninaonaga vile watu wanakaa pamoja.
Yes.
Na mimi najua kenye watu wanaita si upendo ni vitu wenye sio, hiyo sio Biblia.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
I know. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Sisi kukosana, kuongea ati niliongea juu yako haimaanishi sikupendi. Sisi ni wanadamu.
Wanadamu.
Na naweza ongea juu yako positively ama saa zingine nifanye makosa negative, lakini sio ati sikuwa nakupenda.
Aha.
Shika mkono ya jirani.
Amen.
Mwambie jirani, tusibebe hiyo mambo sana.
Jirani, tusibebe hiyo mambo sana.
Ati mtu aliongea sasa hakupendi. No.
Tutaliongea sasa kupenda.
Sisi ni wanadamu. Please allow the place of human being.
Amen.
We are not angels, we are not perfect. Shika mkono ya jirani. Ambia jirani, please.
Please.
Hiyo nafasi ya mwanadamu tuiruhusu.
Hiyo nafasi ya mwanadamu tuiruhusu.
Tusilete ugumu fulani. Hallelujah.
Amen.
Ati sasa nikaa hivi, nikaa hivi kama nimekauka kama miti. Please. Mimi ni mwanadamu na niko na nyama.
Mwanadamu.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pastor Peter, iko wakati nitakanyaga lakini sikuwa nimekusudia.
Yes.
Haimaanishi sikupendi. Hello.
Amen.
I'll step on you sometimes. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But it doesn't mean I don't love you. It's a lie. Hebu inua mikono yako, sema uongo ya shetani iondoke ndani yetu, iondoke kwa hii huduma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Uongo wa shetani iondoke ndani yetu. Iondoke kwa hiyo katika jina la katika jina katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
So these small, small disagreements and differences is not a sign of not loving one another. No. No, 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 no. Hallelujah.
Amen.
It's not that sign. Praise the name of the living God.
Amen.
Can I tell you what love is? But love is maturity.
Love is maturity.
To know that huyu anaweza nikosea na bado tuendelee pamoja.
To know that huyu anaweza nikosea na bado tuendelee pamoja.
Hiyo ni maturity.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Amen.
Kuna love inaitwa lust. Lust. Najua Pastor Peter, mtu unaweza ona mtu akiserve, anaserve Mungu sana. Na by ukishakaa kidogo unakuta huyu mtu ni vitu alikuwa anatamani ya Mungu.
Aha.
Sio Mungu anapenda.
Yes.
Salimia hewani. Is lust.
Aha.
Ni vitu alitaka ya Mungu.
Ya Mungu.
Unajua ukianza kutamani sana kuwa kama mimi, kuwa kama ati nikuwe na, yani you want to be like me within a single day. That is lust. Hiyo ni tamaa.
Amen.
How can you be like me in a day?
Aha.
Na nimesafiri kwa hii dunia almost 50 years.
Yes.
Labda kenye nimefundishwa for 32 years.
Yes.
How can you be like me in a single day? Ati unataka kuwa milionea kama Apostle Mwiru? Hiyo ni tamaa.
Mwiruri.
Inua mikono yako juu, sema tamaa.
Tamaa iondoke ndani ya maisha yako.
Iondoke ndani ya maisha. Iondoke ndani ya maisha.
Iondoke ndani ya maisha.
Sema kila tamaa iniwachilie.
Kila tamaa iniwachilie.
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 Na ukiwa na lust, ndio rahisi kufananisha mtu.
Amen. Aha.
Haleluya.
Amen.
Kuna wake wanakaa na waume zao na tamaa. Anatamani mume ya wenyewe. Huyu mjamaa anaongeanga vizuri. Sasa kama vile wamama wanapenda manabii. Wamama wanapenda manabii, haleluya. Kwa sababu ana prophesy. Bwana atukuzwe.
Amen.
Anatamani mume wangu angekuwa na prophesy kama huyo. Hiyo ni tamaa.
Amen.
That man cannot be your husband.
Yes.
Salimia hewani.
Aha.
You start comparing. Anytime uko na lust, lust ikikutawala tamaa, utaanza kucompare.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na ndiposa unakuta relationships they don't succeed because there is an invitation of a dimension of what people think is love, and yet it's not love, it's lust.
Yes. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ni hiyo ndio imeingia katika ndoa. Watu wengi waliona because of lust. Aliona huyu jamaa anaweza fanya hivi, lust. So hiyo kitu lust imeleta shida kwa ndoa until today because of lust.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
So wacha tuondoe lust ndani ya kanisa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let us eradicate lust in our church.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
In the lives of people.
Amen.
Unatamani kutajirika. Kutajirika si mbaya, lakini shida inakuja wakati uko na tamaa.
Yes.
Ukiwa na tamaa, utakoni watu.
Aha. Aha.
Ukiwa na tamaa, haleluya, utaenda kwa pyramids.
Amen. Aha.
Ukiona mtu ameenda kwa pyramids, ni tamaa.
Amen.
Salimia hewani.
Hallelujah.
Ni tamaa.
Yes.
Maana anataka hiyo vitu sasa hiyo haraka.
Ingia Hiyo ni tamaa.
Haraka.
Ukiona unakoniwa, una tamaa, si love. Inua mikono yako juu.
Amen.
Sema tamaa iniondokee.
Tamaa iniondokee.
Tamaa iniondokee.
Tamaa iniondokee.
Sema lust iniondokee.
Lust iniondokee.
Tamaa iniondokee.
Tamaa iniondokee.
Apigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Alafu jambo lingine, love is truth.
Aha.
Upendo ni ukweli. Ati Muchai, we have a generation ambaye haitaki ukweli.
Amen. Aha.
They take falsehood as truth and truth as falsehood. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
We have a generation that cannot contain truth.
Aha.
Tuko na kizazi hakiwezi kubali, hakiwezi contain ukweli. Niambia Cairo sasa, kuna siku niliita Cairo nikamwangalia anafurahia sana kuja kuhubiri hapa. Nikamwambia Cairo, Mungu akaniambia mwambie hiyo tabia yako nayo ni mbaya.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo tabia yako nayo ni mbaya.
Ni mbaya.
Yeye nadhani tu anakuja kuhubiri hapa, hajui kuosha viketi hapa. Hii viketi hajui inapangwanga namna gani, hajawahi osha choo. Sasa yeye anaona sasa akiongea, sasa amefanya kazi kubwa sana hapa. Na nikamwambia una kiburi sana wewe. You are so proud. Hallelujah.
Amen.
You think you are very special. Kwa sababu unasimama mbele ya watu kuwaongelesha. Anza kufanya kazi ya mikono kwa hii kanisa.
Amen. Yes.
Nilimwambia manzi, nilikwambia.
Uliniambia.
Na nikakwambia, si ulilia sana.
Yes.
Lakini ulidhani nakuchukia.
Aha.
Leo unaonaje?
Uko sawa.
Hallelujah. Inua mikono yako juu. Mwambie jirani, contain the truth.
Contain the truth.
Mwambie ukweli ndio upendo.
Ukweli Ni upendo.
Hallelujah.
Amen.
Ukweli ndio upendo.
Ndio upendo.
Yes.
Yes.
Ukiwa na capacity ya kukubaliana na ukweli, ukubali hata kama ni kali namna gani. Because Waswahili husema ukweli ni Ni chungu bana.
chungu.
Ukweli ni chungu. Hallelujah.
Amen.
So kuwa na hiyo capacity ya kukubali ukweli, utaenda mbali.
Ukweli. Yes.
Hapana toka hapa nje unaanza kusema ni mimi wameingilia. Hapana. Hatuna biashara ya kuingilia mtu.
Amen.
Nikwambie tu ukweli.
Ukweli.
Na hiyo ukweli sometimes haitakuja vile unataka.
Nataka.
Inua mikono. Sasa haimaanishi sikupendi. In fact, hiyo ukweli ndio nakupenda sana. That truth is when I love you most. Biblia inasema an open rebuke is better than a hidden love.
Amen.
Anasema a rebuke in somebody's head is an oil.
Yes.
Kukemewa juu ya mtu ni mafuta, ni anointing.
Amen. Amen.
Inua mikono yako juu.
Hallelujah.
Sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Ku contain the truth.
Contain the truth.
Kukubali ukweli.
Kubali ukweli.
Kubeba ukweli.
Beba ukweli.
Ku contain the truth.
Contain the truth.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
So kuna mtu katikati atakwambia ukweli, kubali tu ukweli na ubadilike.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Don't be offended. Don't take offense. Shika mkono ya jirani, mwambie don't take offense.
Don't take offense When you are told the truth.
when you are told the truth. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu kama kina Sami, huwezi badilisha yeye kukwambia ukweli ambaye ni right life. This man, ninajua ofisi yake katika anga.
Amen.
So ukingojea ati akwambie tu pole pole ati fanya makosa. This man will not tell you like that.
Yes.
I know him in the Bwana asifiwe sana.
Amen.
Salimia hewani.
Amen.
So ni wewe ujue watu kuna vile wamei.
Wameita.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So nilifundisha katika kitabu cha Wakolosai 4:5 na katika kitabu cha Waefeso 5:14.
Yes.
Nikasema enendeni kwa walio nje kwa hekima.
Amen.
Understand on how to live with people. Every person is not like the other one.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na usitake mtu awe perfect. No perfect human being exists.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu mkamilifu. Sisi sote tumepungukiwa. Tunasafiri safari ya kukamilishwa na Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
The fact that mimi sijakamilika upande huu haimaanishi ya kwamba kuna mambo siwezi fanya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
So kwa hivyo upendo ni ukweli.
Amen.
Ambia jirani yako tuambiane ukweli.
Tuambiane ukweli.
Tusifichiane white.
Tusifichiane white.
Tuambiane ukweli.
Tuambiane ukweli.
Na tuende mbali.
Na tuende mbali.
Na tuende mbali.
Na tuende mbali.
Kwa mfano niliambia Pastor Peter, you cannot be getting money na unamfiamba tu, you must save.
Amen.
Did you take offense? What did you do? You obey, ukafanya nini? Ukaanza kusave. What has happened to your life? That is it. Lakini maneno ilikuwa ka? Huyu nakaa naye kwa gari hivi, nikikaa naye nikimpea maneno.
Ona kichwa yake inakuwa moto. Inakuwa Bwana asifiwe sana.
Moto. Amen.
Na muangalie na macho inazunguka hivi. Na hakuna kumsamehea na kumhurumia. Najua tukitoka hapo Mungu akimsaidia akishika, bora ameitake positively. Miezi 3 he will never be the same.
Amen.
That one I know.
Yes.
Inua mikono yako juu, sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Kukubali ukweli.
Kukubali ukweli.
Kukubali ukweli.
Kukubali ukweli.
Maana ukweli ni upendo.
Maana ukweli ni upendo.
Ukweli ni upendo.
Ukweli ni upendo.
Apige Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Pigia Yesu makofi tena.
Amen.
Nachukua nafasi hii kushukuru Mungu sana.
Yes.
Kwa vipindi vya baraka ambavyo vimepita.
Amen.
Tumekuwa na vipindi vizuri sana.
Amen.
Tumekuwa na crusade mbili. Zimekuwa za kufana sana.
Amen.
Pastor Peter, the head of evangelism, may the Lord bless you so much.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa Destiny Changers.
Yes.
Walifanya kazi ya kipekee.
Amen.
They did a great job.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo house to house evangelism was done excellently. Walifanya kazi nzuri. Na kama kuna kitu cha muhimu ni kusikia vile Mungu anavyosema na unafuata.
Amen.
Nashukuru sana kwa Agape kwa kujitolea.
Amen.
Kwa kujiwachilia kutumika na Bwana.
Amen.
Niko naongea juu ya kumtumikia Bwana.
Amen.
I'm still talking. Sijatoka nje ya topic. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua mtu anashindwa apostle anasema nini. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru sana Mungu kwa sababu ya wote ambao wamehusika katika hiyo evangelism crusades, ilikuwa ya baraka. By the way, praise and worship. Mlifanya kazi nzuri.
Amen.
International.
Amen.
Your crusade uimbaji wenu uko pale juu.
Amen.
I'm blessed.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nikiwa kama baba nikitazama pale, mimi ni mtu najua sauti ni namna gani, najua kiroho iko wapi. I know.
Amen.
Najua kama iko kiroho ama ni mwili.
Mwili.
Kiroho ilikuweko.
Amen.
Na sauti zenu zilikuwa za baraka sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
By the way, Mungu amewabariki sana kwa upande wa crusade, hata labda kushinda mambo mengi. Kwa hivyo tunataka kufanya crusade mara 3 kwa mwezi.
Amen.
Yaani kwa wiki. Kwa sababu hao watu wa Mungu crusade wanafanya vizuri sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukiona coordination vile wana coordinate na praise and worship na nini, mpaka unaona yes, this man. Si tununue tu gari.
Amen.
Lori ya crusade. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kwa hivyo ninaposema juu ya kutumikia Bwana, ninashukuru kwa sababu ya utumishi wenu. I thank God for your service. You have rendered that service perfectly. Personally, vile ninapotazama ninaona wema. Maana pahali watu wanaona tu kama labda ni mambo madogo. Kwangu si kidogo.
Amen.
Kwangu si kidogo, hatukufundishwa. We didn't learn these things. Hallelujah.
Amen.
They are just happening here.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
So I appreciate and thank God so much for the work that is being done in this church.
Amen.
By that team of evangelism.
Yes.
May the Lord bless the team of evangelism.
Amen.
The praise and worship team.
Yes.
And all the cell groups that participated katika hiyo safari yote. It was nice.
Amen.
It was hiyo Sunday ilikuwa kwanza hii Sunday ya mwisho tulikuwa naye hapa. It was so powerful.
Amen.
Praise the name of the living God. Pigia tu Bwana Yesu makofi kama unafurahi. Niko naongea juu ya kumtumikia Bwana. Nashukuru sana Mungu kwa sababu ya chairman wa Men Fellowship.
Amen.
Mungu akubariki baba.
Yes.
Umetumika, umefanya kazi. Hata ninapohubiri kuhusu serving the Lord.
Amen.
You are one of the examples ya watu ambao wamemtumikia Bwana.
Amen.
Kama ningeandika kitabu leo, ungekuwa katika kitabu changu.
Amen.
Cha watu ambao nimeona wakiwa watumishi. Nashukuru pia kwa chairman wa development.
Amen.
May the Lord bless you.
Yes.
Umejikaza sana sana. Nilikuwa nakuwa na kumbukumbu na kuangalia kung'ang'ana kule unajaribu kung'ang'ana. Kuona ya kwamba mambo haya yanafanikiwa, umeng'ang'ana.
Amen.
Na kwa kweli Mungu wa mbinguni akuinue.
Amen.
Akuinue sana. Ngai arokũrathima.
Amen.
You have never given up despite of so many challenges. You've never given up. Hallelujah. I personally, kama vile Mungu ameniweka hapa kama macho ya Bwana, ninatambua kazi yako.
Amen.
So kama kuna watumishi wametumika, umetumika. Hallelujah.
Amen.
Ninatazamia siku ambazo zitakuja ambapo Mungu atatupa neema ya kufurahia Wale watumishi wamefanya kazi ya Bwana.
Amen.
Na ndiposa mtu akiniambia hii kanisa haina upendo, utakuwa unanidanganya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa deputy wa Men Fellowship.
Yes.
Na pia ambaye the head wa Victory. Wewe ni mzee. Najua kuna siku Mzee Gitau, mtumishi mmoja wa Mungu akanieleza alipokuja kuhudumu hapa kwetu. Akaniambia sasa wewe unaweka wazee elewa. Hao hakuna kazi watafanya. Haleluya.
Amen.
Aliniambia hivyo. Aliniambia wachana wazee, wachana nini?
Wazee.
Iko kijana anashinda Mzee Gitau.
Hakuna. Hallelujah.
Unajua watu hufanya utumishi tofauti.
Yes.
Watafanya huduma tofauti.
Tofauti.
Mimi ninatii Mzee Gitau kwa utumishi na kazi unaifanya.
Amen. Yes.
Thank you. God bless you so much.
Amen.
Ninasimama kama vile Mungu ameniweka hapa.
Yes.
Yawezekana labda usijue Mungu anafurahia kazi yako.
Amen.
Lakini mimi kama nabii wa madhabahu haya, nasema kuna kazi ya baraka unafanya.
Yes. Amen.
Na Bwana akubariki sana.
Amen.
May the Lord bless you so much.
Amen.
Viongozi wote wa cell groups, God bless you so much.
Amen.
Hii kazi hakuna mtu alikuwa anajua.
Yes.
Yes. Mama Shiro, hii kazi ilikuwa hakuna mtu anajua. Sisi sote tuna learn very day.
Daily.
We are learning daily. Na katika kusoma kwetu, we are serving God.
Amen. Yes.
And indeed, there is nobody here ambaye amewekwa katika leadership yake ambaye hang'eng'ani. Hata kama kuna mambo yanapatikana, lakini every leader ambaye ni wa cell group anang'eng'ana kufanya kazi Si tushangilie cell group leaders wetu.
yake. Amen.
Wana serve Mungu.
Yes.
Ni kweli kuna mambo mengi bado tutafundishana.
Amen.
We shall continue to learn.
Yes.
Pastor Peter alikuwa akinieleza, baba sasa sijui tutafute mtu akuja afundishe evangelism. Namwambia Pastor Peter, wewe ni umetosha kuandika kitabu.
Amen.
Wacha kusema ati utafute mtu.
Yes.
Ati sijui mtu atoke huko, si nikamwambia hakuna kitu kama hiyo. Ile experience huko nayo ya Falkland, ya Kipsongo, sijui ya wapi, ya wapi. Already hiyo ni notes imeto.
Imetosha.
Those are notes.
Amen.
Nikamwambia don't look for another notes.
Yes.
Those are enough. Chapa curriculum.
Amen.
Nikamwambia andika Mimi unajua sisi apostles tumeundwa kubuild watu.
Curriculum. Amen.
So anajua vile namsukumaga. Nimemwambia andike vitu kadhaa, ninamsukuma sana andike vitu kadhaa. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So mtu sisi sote tumeng'eng'ana na katika kufanya kazi.
Yes.
Ni kweli kuna ingine haijafanya vile inatakikana, lakini you have served the Lord.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
I want also to take this opportunity to thank God for the ushering department.
Amen.
You have done your work. And no single Sunday ambaye hakuna mtu anakosa kujisukuma. Every moment and every Sunday, somebody is somewhere doing something.
Yes.
I want to take this chance and opportunity to acknowledge you as a servant of God.
Amen.
You are serving Jesus.
Yes.
Your dedication and commitment. In the few days to come, you are going to experience dynamic results that you have never seen.
Amen. Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Appreciate ushering department.
Hallelujah.
They are doing their work.
Amen.
Wanafanya kazi nzuri.
Yes.
We need to thank God for their lives.
Amen.
At their capacity and the knowledge they have.
Yes.
Wanafanya.
Amen.
Kwa ile ufahamu wako naye.
Yes.
Kwa ile ujuzi wanafikiria wako naye.
Amen.
They are doing something.
Yes.
Appreciate ushering department.
Amen.
I'm still talking about serving the Lord.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
You know the Bible says charity begins at Hallelujah.
home. Amen.
There are those people ambao wamekuwa baraka sana na wanaitwa watu wa media.
Aha.
Watu wa media, Bwana awabariki sana.
Amen.
Media people, the work that you have continued to do. The people ambao tunakutana na wao because of vile mna shoot na kuhakikisha kwamba watu wanapata ujumbe.
Yes.
Mnafanya kazi ya baraka sana.
Amen.
Ikikumbukwa wazi ya kwamba hii sio kitu mmesomea. Ni jambo mmejifunza tu hapa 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 tu kukurukakara kukurukakara na finally you are doing it.
Amen.
Appreciate our media team.
Hallelujah.
Appreciate our media team.
Amen.
Appreciate our media team.
Amen.
I also am still bado niko naongea juu ya kumtumikia Bwana.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu sana kwa youth leadership.
Amen.
Youth leadership, as your father, I know vile mmeng'ang'ana na mnapambana.
Yes. Amen.
Hiyo timu yote, popote utakutana na wao.
Yes. Amen.
Waambie Apostle Muiruri ambaye ni baba yao anatambua utendakazi wao.
Yes. Amen. Amen.
You have served the Lord.
Yes.
You are serving the Lord.
Amen.
At your level, you've been faithful.
Yes. Amen.
At your capacity, I have seen you mkipambana.
Yes. Amen.
May the Lord continue to bless you.
Amen.
Can you appreciate the youth leadership?
Hallelujah.
Youth leadership, appreciate them now.
Amen.
In our absence here, nane, our treasurer, we thank God for the team of treasury wakiongozwa na Mama Karanja.
Yes. Amen.
Tunashukuru Mungu kwa maisha yao.
Amen.
Ili kanisa Bwana ametusaidia, hakutukuwa na pesa mingi, tulikuwa na pesa kidogo, lakini hiyo kidogo huwa tunaitumia vizuri.
Yes. Amen. Kidogo. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tusichukue kawaida kuwa tu kama vile Bwana ametusaidia.
Yes.
Ni Mungu amesaidia huyo mweka hazina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shukuru Mungu kwa sababu ya Mama Karanja.
Yes.
Ambia Bwana asante kwa maisha yake, kwa maisha yake, kwa maisha yake.
Asante kwa maisha yake. Kwa maisha yake. Kwa maisha yake.
Appreciate God for our treasurer.
Thank you, Jesus.
May the Lord bless her and the entire team.
Amen. Amen.
May God keep them. May God preserve them.
Amen.
May God expand them as they continue to serve in this vineyard of Jehovah.
Amen.
Somebody celebrate Jesus.
Hallelujah. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
I also want to thank God for the servants of God ambao ni walimu wa shule ya watoto wetu.
Amen.
Hallelujah. Children ministry.
Yes.
I want to appreciate and thank God for the work that is being done there.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
We appreciate God for the work that they are doing. At their capacity, hatujawapeleka shule wasomee sijui blah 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 blah, but they are doing their work.
Amen.
Leo hii tuna mpaka we have students from the university ambao wanajitolea kuwa mahala pale.
Yes. Amen.
We need to thank the Lord because of their lives.
Amen.
They have been serving the Lord.
Yes.
They have been serving the Lord.
Amen.
Appreciate God for all the teachers.
Yes.
Walimu wote wamejitolea.
Amen.
Amehubiri siku moja, amehudumia watoto siku 3, amehudumia watoto wiki 2.
Yes. Amen. Yes.
Shukuru Bwana kwa sababu ya maisha yao.
Amen.
Appreciate God for what they are doing in our children's life.
Amen. Yes.
Wapigie makofi mazuri, wapigie makofi mazuri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nichukue nafasi hii nishukuru. Sasa nilikuwa nimeshukuru Pastor Peter, lakini I was supposed to combine because two shall become one.
Amen.
And what God has joined together, let no one put. So I repent. So Mr. and Pastor Peter, and Mrs.
Yes.
Pastor Peter, we thank God for your lives.
Amen. Amen.
You know, Pastor Peter, wakati Mungu nilikuwa naanza huduma na nilikuwa ninaamka mwendo wa saa 8 nikianza maombi, saa 9 nikiomba. Na nakumbuka wakati huo nilikuwa naomba, nilikuwa naomba na sauti sana na naishi kwa ploti. So nilikuwa na nguruma sana. So katika kuomba kwangu na nikasikia Mungu ananiambia, hii namba, chukua simu, ile namba utadial hivi hivi, huyo ndio atakuwa Elizabeth wako. Na mke wangu alikuwa pale. Unajua watu wajui pale ulitokea.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So nikachukua simu nikiongozwa na Roho Mtakatifu. Nikaandika 0 7, nikadial hizo namba hivyo kwa simu. Watu wanadhamanga ati watu wazamingi roho. Oh. Nilipo dial kuifinya ikatoka jina yake. Ikaleta Peter na nilikuwa Bwana alikuwa ameniambia ni Elizabeth. Aniambie mwenye hata hii namba ni ya Elizabeth. Na huyo ndiye atakuwa Elizabeth wa So nilitarajia mama.
wako.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaangalia ni Pastor Peter. So Pastor Peter, katika safari hii ya maisha na ya huduma, mambo mengi yanaweza tokea, lakini mpango wa Mungu unatimilika.
Amen.
Ninakwambia mbele ya hawa watu wote hapa, mambo yote uliona yalifanyika, whatever, sijui nini, ilikuwa ni kwa sababu ya Elizabeth.
Amen. Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na Mungu alijua.
Yes.
Kulikuwa na safari ya mambo mengi. Hallelujah.
Amen.
Hata katikati hapo wakati unakuja kuhudumu hapa, kumekuwa na mambo mengi ya kukuonesha wewe sio
Mengi Elizabeth.
Hata wachungaji wengine wanakuonesha wewe sio Elizabeth. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na mimi najua, si nikupea maneno. Si nikwambie vile nimeona kwa anga.
Yes.
Was I lying? I was very lying. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So I want to say before these people, people must know that I value you.
Amen. Yes.
Na si kwa sababu yangu.
Amen.
Ni Mungu alikuunganisha na hii huduma.
Amen. Hallelujah.
So you are not here because kuna jengo nzuri, because mimi naitwa apostle.
You are here for the assignment.
Amen.
Let nobody lie to you. Na just be truthful. Usidanganywe ati kuna style ingine, tumia tu kweli, utafika. Maana ni Mungu alikuleta.
Amen.
Utafanya mambo makubwa. You will do wonders.
Amen.
Nilikusimamisha hapa siku ile, si ndio?
Yes.
Nikamwambia jichunge sana. Don't mislead this man.
Amen.
I told you.
Yes.
Yes, because of what I had seen in the spirit. Praise the name of the living God. Make sure you support him. Otherwise you might divert him from his destiny. Ako na calling na safari ndefu sana na Bwana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio nakuwa mkali kwake mara kwa mara, maana kuna mahali Mungu anamuelekeza.
Amen.
Mara namtuma Kipsongo, namtuma huku, namtuma huku, alafu namwambia tena kuja hapa, simama hapa sasa. Haleluya. Namtingiza hivi, namtingiza hivi, namtingiza hivi, namwambia sasa huko iendi, pale nilikuwa nimesema uende ni huko eh. Ulikuwa uende huko eh, na huko eh. Sasa huko yote we kuja hapa, simama karibu na mimi hapa.
Wende.
Tena nashindwa na apostle anakaaje? Mimi mambo yote nafanya ni ya Mungu.
Amen.
Sijui vile ni nini kitazalika.
Yes.
Ninasema mbele ya umati huu ya kwamba ni Mungu alikuita.
Amen.
Fanya kazi kwa ujasiri.
Amen.
Bila wasiwasi na uoga.
Amen.
Na mimi apostle, usiwe na mashaka na mimi. Vile watu unajua watu wanijui, lakini wewe unanijua.
Amen.
These people, many of them they don't know me.
Yes.
But for you, you know me. Unanijua katika anga.
Amen.
Unajua mimi ni nani.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Many people don't understand me, but you understand me.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And I thank God for your life. You have served faithfully.
Amen.
You are so hardworking.
Amen.
You are diligent.
Amen.
So miongoni kwa huo muda mfupi tumeserve na wewe.
Yes.
Ninaandika kitabu. Nitaandika mtumishi wa Mungu Peter.
Amen.
Nitakuandika ndani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Pigia mtumishi wa Mungu makofi mazuri.
Hallelujah. Amen.
So watu wajue ya kwamba ati mtu anafikiria labda hatuko pamoja na Pastor Peter. Please, we are so much together.
Amen.
Shika mkono ya jirani, mwambie jirani.
Jirani,
Usidanganyike.
usidanganyike.
Hallelujah.
Amen.
Apostle amemruhusu Pastor Peter kufanya kazi 100%.
Amen.
Salimieni hewani.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ana kipawa cha uchungaji. Mimi ni apostle. Yeye anaweza fikia watu wengi, maana hiyo ni kipawa ya
yake.
Hallelujah.
Amen.
Anaweza enda kila mahali na asikii kitu na akosa, Maana ni kipawa amepewa na Mungu.
Ako sawa. Na Mungu.
Na Yesu aligharamia, Alilipia hiyo
Aligharamia. damu.
Yesu aligharamia.
Yes.
So ukiona Pastor Peter akifanya kazi, mimi apostle niko nyuma yake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hii kanisa hakuna watu yangu, hakuna wa Pastor Peter, hakuna wa Pastor nani, sijui ya mzee nani, hakuna vitu kama hiyo.
Amen.
Inua mikono yako juu.
Hallelujah.
Nataka utangaze baraka kwa hii jamii. Tangaza baraka kwa hii jamii. Bwana awape nguvu.
Kwa jamii.
Bwana awape neema.
Awape nguvu na neema.
Bwana awasaidie.
Katika jina Watetee Bwana, wainue Mungu.
Bwana awawezeshe. So thank you for serving God for the shortest period of time. You have been aggressive.
Yes.
Pastor Peter, you have been aggressive. Hakuna siku na hata leo nikikuita ukiwa unafundisha wapi, unaniulizanga daddy, unataka nikuone saa ngapi? You have been faithful. Nina acknowledge your servanthood.
Amen.
May God bless you so much.
Amen.
Celebrate our pastor in the house.
Amen.
Celebrate our pastor in the house. Celebrate our pastor in the house.
Amen.
Last but not least, I want to appreciate God for the life of my wife na watoto wake. Pastor Peter, unapoona hii kanisa, usisahau huyu mama.
Amen.
When you see the entire church, na uone huu msimamo, mambo haya yote, I want to tell you before the Almighty God, kama sio huyu mama, hatungejenga hii kanisa.
Amen.
I want to tell you the truth.
Amen.
So kuna watu wanakuwaga na madharau, usiwahi kufika hapo. In your life, katika siku zote za maisha yako.
Yes.
Respect this woman.
Amen.
Honor her.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I told Mama Eliza something. You should keep it in your heart for you to walk in greater dimensions of blessings. Protect her.
Amen.
Against gossip. She's a dangerous woman.
Amen.
She's a life wire.
Yes.
She's a life wire.
Amen.
You touch her by accident, you die by correction.
Amen.
I know her.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Respect her. I'm telling you, She preserved her life in her youthhood. She never kupatikana kwa uchafu until today. Hallelujah.
Amen.
She has a journey with God.
Yes.
She loves the work of God.
Amen.
For her to withdraw over 20 million zingie kwa jengo na sio nyumba yake, it shows how much she loves the God.
Amen.
Inua mikono yako, bariki huyu mama.
Hallelujah. Father, we bless you because of us.
Mama, I acknowledge your servanthood. Natambua kazi yako.
Amen.
Natambua kazi yako mama.
Oh, we decree your blessings.
Umetumika, umejitolea.
Oh, Shakatala.
Ulichukua vitu za jamii yako ukakubali zitumike kwa kanisa.
Yes.
Umechukua mali ambayo tumetafuta kwa shida ukaileta kwa kanisa. Na haujawahi nung'unika mama. You have never complained.
Bariki the name of Jesus.
Hujawahi lalamika. Ingekuwa ni mwanamke mwingine hangekubali.
Tie nguvu, tetee Bwana katika jina la Yesu.
Nashukuru nilikuoa.
Amen.
I thank God I married you.
Yes.
I thank God I married you.
Amen.
If at all ningeoa mwingine, kanisa kama hili halingejengwa, pesa zingetolewa.
Yes. Amen. Yes.
Ni wewe ume withdraw pesa zote ili kazi ifanyike.
Amen. Yes.
Mama, natambua kazi yako.
Amen.
I acknowledge your work.
Amen.
I acknowledge your heart.
Amen.
Najua moyo wako, najua roho yako, jinsi unapenda Mungu, jinsi unapenda kanisa, jinsi unapenda watu ya Mungu.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Mtu akiwadanganya ati huyu mama hapendi watu, alikuwa anajenga hii aishi ndani. Alikuwa anajengea kwa sababu ya kina nani?
Sisi.
Si ni wanadamu?
Yes.
Si inua mikono yako je, hey, mama hapendi watu. Wewe unajua upendo ni nini? Hapendi ndio atembelee. Asipokutembelea si kuna kazi nyingine amefanya.
Yes.
Inua mikono yako mbele za Bwana utubu dhambi.
Amen. Baba.
Hallelujah.
Amen.
Repent.
Yes.
Hallelujah. Washiriki tuacheni kupiga wake za wachungaji.
Amen.
Let us not fight.
Yes.
Wake za wachungaji.
Amen.
Washiriki tuheshimu.
Yes.
Let us respect and honor the women of servants of God.
Amen. Yes.
Wake za wachungaji wapate amani, wapate furaha, wanalipa gharama kubwa.
Amen. Yes. Amen. Amen.
They pay a high price.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mtu mmoja, mama mmoja aniambie kama angeolewa na mimi angekubali kutoa milioni 30. Mama mmoja atokelezee. Na kwake hana nyumba hajajenga. Wana uma na pia. Wewe ungekubali Jalidi? Ungekubali. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuinue mikono tushukuru Mungu.
Asa.
Hapa watu wanatumika.
Yes.
Hapa watu wanatumika kuanzia juu mpaka chini, kuanzia kando mpaka nyuma.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Watu wanafanya kazi.
Yes.
Wacha tushukuru Bwana kwa kazi inayofanyika hapa.
Amen. Yes.
Everybody is working.
Amen.
Everybody is doing something.
Yes.
Hebu najua wanataka kusaidia watu wa mama haswa. Wa mama, mnataka muwe na hiyo wingu yenye huyu mama anatembea nayo.
Amen.
Wingu la mamilioni. Inua mikono yako mbele za Mungu. Ambia Mungu, nisaidie kumheshimu.
Nisaidie kumheshimu.
Ambia tu Bwana akusaidie kumheshimu. Hiyo madharau kidogo kidogo tumejiwekelea ndio inafanya tunaketi katika magereza.
Nisaidie kumheshimu. Amen.
Ambia Baba nisaidie. Na hebu ambia Baba nisaidie kutoongea hovyo hovyo juu ya mke wa mchungaji, juu ya mke wa apostle.
Nisaidie juu ya mke juu ya mke wa
Inua mikono yako wamama, wamama. Najua shida kubwa iko na wamama. Hallelujah. You talk too much. You talk too much. Ambia Bwana akusaidie kuheshimu hiyo mafuta, kuheshimu hiyo neema, kuheshimu hiyo baraka, kuheshimu hiyo baraka.
Bwana nisaidie. Kuheshimu hiyo kuheshimu hiyo neema, kuheshimu hiyo baraka, kuheshimu hiyo baraka.
Apigie Bwana Yesu makofi mazuri sana.
Amen.
Celebrate Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kwa sababu Cairo alihubiri na Lini akahubiri na muda wetu umekwisha, nataka usimame juu.
Yes. Amen. Aha.
Masaha yako. Simama juu. Sasa unataka nifanye nini? Si Cairo alihubiri. Hallelujah.
Amen.
Lini alihubiri?
Yes.
Uko tayari na notes, jiandae Sunday ijayo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Prepare yourself. Leo nilikuwa nina nafasi ya kushukuru Bwana kwa sababu ya utendakazi ya watu ya Mungu ndani ya nyumba hii.
Amen.
Kabla sijahubiri, before I preach, na nianze kuzungumza juu ya utumishi, kutumikia Bwana,
Amen. Yes. Amen.
nikiwa baba yenu, nawashukuru sana.
Amen.
I want to thank God for your lives.
Amen.
Nawashukuru kwa kazi nzuri.
Yes.
Nawashukuru kwa kujitolea.
Amen.
Nawashukuru kwa kujitolea.
Yes.
Bwana Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Mungu awabariki.
Amen.
Ainue maisha yenu, awatetee na kuwapigania, awashindanie kila upande, asimame na ninyi vile mmesimama na kazi ya Bwana.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Bwana asimame na kazi zenu vile mmesimama na injili ya Yesu. Habari njema inenwe juu yako, inenwe juu yako, Inenwe juu yako, inenwe juu yako leo kama kuhani wa Mungu ambao nimepewa uwezo, nasema ubarikiwe mjini, ubarikiwe mashambani, ubarikiwe ukiondoka, ubarikiwe ukirudi, mashamba yako ibarikiwe, kazi ya mikono yako ibarikiwe, mawazo yako ibarikiwe, maisha yako ibarikiwe, afya yako ibarikiwe. Nakataa magonjwa, nakataa kuibiwa, nakataa wewe kuhangaishwa, hautahangaika. Jalilele, shilalele, lemelele. Baba, ulinipa watumishi. Ngai nĩwaheire ndungata. Ulinipa watumishi Mungu. Nimeona waking'eng'ana, nimeona wakipambana, nimeona Baba wakitoa mali zao, wakitoa muda wao, wakitoa maisha yao kwa sababu ya kazi yako. Ewe Baba unisikiae, uliyeniita kwa mwito huu, na kuomba uwabariki, na kuomba uwabariki, na kuomba uwabariki. Bariki uzao wa tumbo yao, bariki watoto wao, maisha yao, bariki Bwana, bariki popote waendako, wape kibali chako Baba. Baba, ni wewe ulisema tutakutumikia nawe utaponya maji yetu.
Amen.
You shall heal our water. Na utaondoa magonjwa katikati yetu.
Amen.
Baba, hawa watu kwa viwango vyao, kwa viwango vyao wamekutumikia.
Amen.
Usikubali pesa zao zitumike kwenye mahospitali.
Yes. Amen.
Usikubali Baba.
Amen.
Shalikapradi ribaloma sabalai rikobala baba.
Yes. Amen. Yes.
Nakuja kinyume na mitego yote waliotegewa maishani. Nategua hiyo mitego, mitego ya umaskini, mitego ya magonjwa, naitegua leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na wafunika na wingu la baraka, wingu la baraka liwazunguke, malaika wawazunguke, malaika wa baraka wawape ulinzi katika maisha yao yote, maana wao ni watumishi, na unasema ya kwamba malaika ni watendakazi juu ya watumishi. God bless your people. Baba, ninakuita leo, wacha kuwe na amani katika hizo jamii, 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 katika hizo jamii.
Amen. Amen.
Washiriki ambao wote tumekuwa tukija,
Yes.
your presence here matters a lot.
Amen.
You could have chosen to go anywhere else. I want to confirm to us that you have passed so many churches for you to be here.
Amen.
And you being here is not that hakukuwa na kanisa lingine. So you are being here ni baraka kwetu.
Amen.
Tunatambua uwepo wako.
Amen.
Tuna acknowledge ya kwamba wewe ni mtumishi pamoja nasi.
Yes.
Tunasema Mungu akubariki na Mungu akupe neema.
Amen. Amen.
Tunakuhakikishia kitu kimoja, tutakazana, tutapambana kutumikia Bwana.
Amen.
Tutang'eng'ana sisi kama viongozi, tutapambana ili tuhakikishe ya kwamba kile Mungu alituitia juu ya maisha yako imekufikia. Kitu tunakuomba mshiriki wetu, tuvumilie tu.
Amen.
Just be patient with us.
Yes.
Be patient with us.
Amen.
Be patient with us.
Amen.
We are men of many weaknesses.
Yes.
Sisi ni watu tulio na udhaifu mwingi.
Amen.
Tuvumilieni.
Amen.
Mimi tutakuwa baraka kwenu.
Amen.
We believe we shall be a blessing to your lives.
Yes.
Tunaamini tutakuwa baraka kwenu.
Amen.
Tunaamini Mungu ataendelea kutusaidia.
Amen.
Maana tunamlilia kila siku, tunamuomba.
Amen.
Tukimwambia Mungu tusaidie tuwe baraka kwa watu hao umeleta kwa maisha yetu.
Yes.
Tunaomba mtuvumilie.
Amen.
Sisi kama viongozi kuna mahali tumewakosea. Tumekosa kutimiza mambo mengi. But we plead for your patience with us.
Amen.
We are men that are in the journey. Sisi ni watu tulio safarini na tunajifunza kila wakati katika kumtumikia Mungu.
Amen. Yes.
Nataka nikwambie, just feel at the feet of Jesus. Jihisi ukiwa katika miguuni mwa Yesu.
We want to give you this promise ya kwamba tutapambana, ya kwamba tutang'ang'ana, tutang'ang'ana kutafuta Mungu ili Mungu atupe sauti itakayonena juu ya maisha ya mtu siku ya leo.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo yeyote ametutembelea kama mgeni, Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
May the Lord bless you so much.
Amen.
Amen.
Your coming here is a blessing to us.
Yes.
You sitting on that chair or standing at any place, you are not just a human being.
Amen.
You are a blessing to this ministry.
Amen.
Amen.
You are a blessing to this ministry.
Amen.
All our viewers from wherever you are watching us, from Dubai, from America, from this country, Kenya, and other nations of the world, I want to acknowledge you guys. May the Lord bless you indeed.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki na Mungu awainue.
Amen.
Amen.
Ni tamaa yangu kama mtume ya kwamba nitatimiza kile Mungu aliniitia kwa maisha ya wanadamu.
Yes. Amen.
Hiyo ndiyo njaa niliyo nayo, na ninaamini nina muda wa kufanya kazi ya Bwana.
Amen. Amen.
I have time, I will do.
Yes.
I believe so. Mtu anaitwa Obama alisema, yes, I can.
Amen.
I believe it is possible.
Amen.
Amen.
I believe it is possible.
Amen.
Amen.
Ninajua inawezekana.
Yes.
Ninajua inawezekana.
Amen.
Mwimbaji mmoja akasema, together you and I can stop the rain and make the sunshine.
Amen.
As we join hands together to move forward in this endeavor, we believe we shall conquer.
Amen.
We shall overcome.
Amen.
Amen.
We shall conquer.
Amen.
We shall overcome.
Amen.
Together you and I, if we join hands together in one spirit, in one accord, in one faith, with one gospel, we shall conquer.
Yes. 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 Amen.
Hallelujah.
Your challenges are my challenges.
Yes.
Your hard moments are my hard times too.
Amen.
I might not be able to do all things because, as I told you, I am a human being that is limited.
Amen.
But one thing I know, I love to do the will of God.
Yes. Amen.
I love to do the will of God.
Amen.
I love to do the will of God.
Yes.
I love to do the will of God. And I want to assure you kitu kimoja, ya kwamba sitakuwa na mapendeleo kwa yeyote.
Yes. Amen.
Nitapenda kila mtu kama vile Mungu ameniagiza.
Amen. Amen.
Nitapenda kila mtu kama vile Jehova ameniagiza.
Amen. Amen.
Vile ninapenda Pastor Peter, maana ninampenda.
Yes.
Yes.
I love this guy.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Amen.
Nitapenda pia watu wengine.
Yes.
Sitapungukiwa na upendo.
Amen. Yes.
Lakini munivumilie.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Inua mikono yenu mbele za Bwana.
Hallelujah.
Ngai wewe uiguaga.
Amen.
Mungu wewe usikia.
Yes.
Bariki hao watu.
Amen.
Bariki maisha yao.
Amen.
Wainue Baba. Washangaze Mungu wa mbinguni. Washangaze Bwana. Wape amani. Kubali Baba, hii kanisa iwe na umoja, iwe na ushirika, iwe na furaha.
Amen.
Wacha tension iondoke kikamilifu hapa Bwana.
Yes.
Yes, Lord.
Let there be unity.
Amen.
Let there be oneness.
Amen.
Let there be unity.
Yes.
Let there be oneness, Lord.
Amen.
Amen.
As your servants, I pray the Lord you will unite us with your love.
Amen.
Amen.
With your love.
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 Amen.
Watu wa Mungu, nawaachilia na baraka za Bwana.
Amen.
Amen.
Katika mwezi huu wa tano, ukiwa ni mwezi wa kumtumikia Bwana,
Yes.
enda utumikie Bwana.
Amen.
Enda utumikie Jehova.
Amen.
Lini akatuambia kutumikia Bwana katika uaminifu,
Yes.
katika kutii.
Amen.
May you be obedient by serving the Lord.
Amen. Amen.
Leo kuna watu Mungu anaita, na ninajua tutakuwa na mfululizo ya watu ambao watarejea tena katika kuendelea kutumikia Bwana.
Yes. Amen.
Amen.
Maana siku ya Sunday pastor akawa akizungumza akisema juu ya Bartimaeus, akasema ya kwamba njoo, Yesu anakuita.
Amen.
Kuna mtu ameitwa, kuna mahali aliamua tu akae. Ni wakati wa kuamka sasa
Amen.
Amen.
na kumtumikia Bwana.
Amen.
Amen.
It is the time to arise.
Yes.
It is the time to wake up and serve the Lord.
Amen. Amen.
Amen.
And serve the Lord.
Amen.
And serve the Lord.
Amen.
And serve the Lord. And serve the Lord.
Amen.
And serve the Lord.
Amen.
And serve the Lord.
Watu yangu, praise and worship.
Amen.
Mungu awabariki na Mungu awainue.
Amen.
Mungu awashangaze.
Amen.
Kitu ninawaomba, endeleeni kumtumikia Bwana.
Amen.
Inueni viwango. Raise the standard of serving the Almighty God.
Amen. Amen.
Mpaka ulimwengu na dunia yote iweze kufika.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Piga makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Nawakaribisha Morning Glories. Yes. Karibuni sana Morning Glory. Inaendelea vizuri.
Yes.
Na pia kuna jambo nataka kusisitiza, chairman kuja na deputy wako, chairman wa development. Unajua ni vizuri kukumbuka kazi walio nayo, na sisi tunasimama pamoja na wao. We keep on reminding ourselves of the work that is ahead of us. Na hebu ambia watu ni nini kiko mbele zetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiri tuko na love offering ambaye on tarehe 8 mwezi wa 6, na tumesema tunataka Mungu aingilie kati, nyinyi pamoja nasi. Sio kusema ni sisi tunatoa pesa, ni nyinyi na marafiki. Sisi hatuna adui, mjue hivyo. Kwa hivyo mnakuhitaji, unanihitaji na unahitaji huyo. So tafadhalini, tulimtuma kazi, tumetoa cards, na nafikiri ni wangapi hawana kadi? Ni wangapi wako na kadi? Umenisikia vizuri? Nauliza, iko makadi. Na kadi tulitoa, ni nani ambaye hana kadi? Ainue mkono. So kadi ziko, utapata. Although sijui kwa nini na tulishapeana kadi kama hii, utapata hii tayari imeandikwa jina. So ziko. I don't know where is Mr. Weru, ziko. Mchungaji ziko. Sema zitolewe mingi, so mtapata. Na tutapeana kwa vikundi. Kama ni youth utapata kwa youth. Kama wewe ni mama utapata kwa mama. Kama wazee mtapata kwa wazee. Tulipeana kwa zile group. Sijui kwa nini hazijafika. Bado kuna watu bado. So nyinyi ambaye muna msiende bila. Mtapata na mfanye kazi, muombe. Iko zingine zimeandikwa hivi. So unaenda kwa marafiki zako, wakupe shilingi 100, 200, 300. Hakuna pesa hatutaki. Bora nipe. Kwa sababu hii tiles umesikia kila mfuko moja ni kitu 1700. 17 pieces. No, 10, 12. So wewe ukiweza kuleta 2, ulete 3, tunataka zaidi ya 300 cottons. Zaidi. Kwa sababu tunataka ikiwezekana tutaweka mpaka huko juu. So tafadhalini, tumemwalika tarehe hiyo, mna msiogope, pesa ziko. Pesa na zinatumwa na zinaletwa kwa roho safi, na sio mtu kujitepekendeza, ni kazi ya Bwana. Kwa hivyo mmealikwa zote tarehe hiyo, msiogope. Just come with what you have. Mungu atakubariki na atakuinua.
Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu sana kwa sababu mkubwa yangu ameshaongea, na mimi ni Tino Fred kutoka Migori County, lakini nashukuru Mungu kwa sababu hiyo huduma. Unajua hiyo huduma ukikuja lazima ung'ae kidogo, lazima ung'are kiasi, na pesa si tafadhali, lazima ukuwe naye kiasi, na ndio moyo watu wafurahi hapa. So tunataka hii maisha sisi wenyewe tutengeneze kwetu, tusiongoje mwingine atutengeneze. Naomba kila mtu kutoa ni moyo, sio tajiri. Si ati iko watu wengine tunaongoja. Mimi naomba tu Mungu atupe hekima ya kutoa.
Kwa sababu tunaweza sema tumealika wageni nani, lakini kwa sababu mahali tumetoka, nashukuru daddy na mom, kwa sababu mapasta wengi, tukikuwa hata hii pesa hii mtu akuja aweke kwa kanisa ni ngumu. Utapata pastor amenunua gari kubwa ama anunue nini, aanze kutembea naye, utapeleke wapi? So tunashukuru Mungu, tung'ang'ane, tutengeneze kwetu ikuwe smart. Asanteni.
Amen.
Pigia viongozi wetu makofi mazuri.
Amen.
Mungu awabariki sana. Bwana awajaze neema. Mimi nawahakikishia hii mambo itafaulu. It will succeed. Wapigie makofi mazuri. Watu ya Mungu, kumtumikia Bwana na vitu na whatever sio hasara. Bwana asifiwe sana. It is not a loss at all. Let nobody lie to you. Ni baraka. Hata ukisikia sisi tumefanya vile tulifanya, Mungu ametuonekania. Bwana ametuonekania. Yes. Haleluya. Sisi tulikuwa hatuna mahali pa kukaa, tunakaa kwa land. Juzi Mungu ametupa makao makubwa sana. Makao makubwa sana. A very big place.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Yeah.
Amen.
Kwa muda usiokuwa mrefu nitakuwa naitana nyumba ikuje ifunguliwe. Haleluya.
Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.
So Mungu ni mwaminifu.
Amen.
God is faithful.
Amen.
Tell your neighbor God is faithful.
God is faithful.
Tell your neighbor God is faithful.
God is faithful.
Kwa maisha yangu nilitamani Mungu anipe mahali kwa land ambayo ninaweza fanya 1 2 3.
Amen.
Na land ilipopatikana ilitangazwa 6 months. Na wale walitangaziwa walikuwa wanajaribu kutafuta pesa, inakataa. Wakubwa bunge wanajaribu kutafuta pesa inakataa. Siku ile waliniambia, nikasema nipatieni namba ya mwenyewe. Nikamuongelesha hivi. Akasema ni Bishop, I have blessed you with that land. Si ya bure, si ya bure. Hallelujah. Si ya bure, unajua sasa unadhani ya bure. Hapana.
Amen.
So tukakubaliana na tukaingia kwa maagano. Tulipoingia tu kwa maagano tumeandika stakabadhi hivi. Kesho yake wenye walikuwa wanatafuta pesa wakapata pesa. Sasa unaniambia hiyo ni Mungu ama ni pesa?
Ni Mungu.
Ainua mikono yako, sema nitatumikia Bwana.
Nitatumikia Bwana.
Hao wamekuja na pesa, mimi nimekuja na maandishi. Ambia jirani yako utanunua vitu bila pesa.
Utanunua vitu bila pesa.
When you serve God faithfully, faithfully.
When you serve God faithfully, Faithfully.
Alafu wacha nisipokuwa tu ni Facebook ningesema hii maneno mengine. Unaweza kunishika nikapatia hapo. Hiyo nyingine wacha ninyamaze. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ni mambo ya ajabu. Na ndio naambia Monique, tembea tu uone mambo Mungu anafanya.
Amen.
God is doing wonders.
Amen.
Sasa wewe kama utang'ang'ana ni shauri yako, mimi nitaendelea kupaa.